Baragumu Live. Tunakutana tena baada ya kukutana siku ya Ijumaa, lakini kabla kuendelea sana, nipatie pole sana kwa watu wote ambao wamehusika kwa njia moja au nyingine ama kupoteza wapendwa wao katika ajali za barabarani ambazo zinatokea hivi sasa, nikiamini kabisa kwamba Mungu atatuepushia haya yanaendelea na tuendelee kuwa salama katika barabara zetu. Mimi ninaitwa Albert Kilala, ni the King of the Morning Show. Siku ya leo nitakuwa naye Mheshimiwa Peter Msigwa tukizungumza juu ya tofauti kati ya serikali na taifa. Taifa ni kitu gani? Serikali ni nini? Tunapobadilisha serikali, taifa linabadilika ama taasisi zingine za serikali zinabadilika? Nitakuwa naye hapa akizungumzia kindandani hatua moja nyingine. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi.
Shukuru sana.
Tunazungumzia leo tofauti kati ya serikali na taifa. Wewe kama kiongozi ambao unafahamu haya mambo, nikiamini kabisa kwamba tutazungumza na Tanzania wanaofuatilia kipindi wajue tofauti kati ya serikali na taifa. Hebu fafanua ni kitu gani hiki?
Nashukuru sana kama nilivyokushukuru kwa kunikaribisha kwenye studio, lakini vile vile nami nichukue fursa hii kuwapa pole wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wamehusika na ajali iliyotokea ambayo kwa kweli inasikitisha. Kwa hiyo nami nichukue fursa hii kuwapa pole. Lakini nikirudi kwenye swali ambalo umeniuliza, ni mada nzuri ambayo sina hakika sana kama inaeleweka kwa watu wengi sana wa nchi yetu. Mara nyingi watu wameshindwa kutofautisha kati ya serikali na taifa, na watu wameshindwa kujua kipi kikubwa kati ya taifa na serikali. Kwa hiyo naamini kwa sehemu moja, kwa namna moja au nyingine, labda nitajaribu kutoa mchango wangu kwa sehemu, kujaribu kuleta picha kwenye taifa letu. Kwa kawaida serikali taifa ni pana kuliko serikali.
Ndio.
Serikali huwa zinakuja na kuondoka. Na ndio maana kwa katiba tulionayo, serikali inayokuwa madarakani inatakiwa ikae madarakani kwa muda wa miaka 5. Baada ya miaka 5 inabidi ufanyike uchaguzi, wananchi waamue kuwapa ridhaa watu wengine baada ya kunadi sera zao ili waongoze. Na kwa kawaida serikali ipo kwa ajili ya maslahi ya taifa. Kwa hiyo taifa ni pana sana kuliko serikali. Ndani ya taifa kuna watu wa kabila zote, wa imani tofauti na wa dini tofauti. Na ndani ya taifa kuna watu wenye vyama na wasio na vyama. Lakini serikali inapokuja inaweza ikawa serikali ya umoja wa kitaifa ikaunganisha kati ya vyama na vyama, au inaweza ikawa serikali ya chama kimoja kama ambavyo sasa hivi serikali ya kwetu tulionayo hapa ni ya chama kimoja. Sasa kwa bahati mbaya watu wengi huwa wanaona kwamba serikali ndio taifa na taifa ndio serikali. Wanashindwa kuelewa kwamba serikali ipo kwa maslahi mapana ya taifa. Na mimi kama mwanatheolojia, sisi tunasema kwamba kanisa au dhehebu lolote ambalo halitendi kazi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, dhehebu hilo au kanisa hilo linapingana na misheni yake yenyewe. Kwa maana kwamba ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko kanisa au dhehebu. Kwa hiyo dhehebu au kanisa lipo kwa ajili ya interest ya ufalme wa Mungu ambao ni mpana sana. Kwa hiyo ukija kwenye mfano unaotoa unalingana na serikali yoyote ambayo haifanyi interest za taifa inapingana na mission yake yenyewe. Kwa hiyo tunaposema kubadilisha serikali, kuna watu wengine wao wanadhani kwamba tutabadilisha polisi, tutabadilisha jeshi, watumishi walioko kwenye kwa mfano manispaa, walioko kwenye immigration, walioko kwenye watumishi wa bunge kwa mfano, au watumishi walioko maliasili, walioko kwenye viwanja vya ndege, wanadhani na wenyewe labda wataondoka. Hao ni watumishi ambao bado wapo ndani ya taifa letu na watafanya kazi na serikali yoyote au chama chochote kitakachoshinda. Wazungu wana neno moja wanasema AGIP, any government in power, hawa wanatakiwa wafanye nayo kazi. Kwa hiyo serikali ikishindwa kwenye uchaguzi haimaanishi kwamba jeshi litaondoka au usalama wa taifa wataondoka au polisi wataondoka. Watabaki polisi hao hao na watabaki jeshi hili hili, watabaki usalama wa taifa hao hao, japokuwa kuna position, kuna posti ambazo zipo kikatiba ambazo kwa mfano amepewa mamlaka waziri au amepewa mamlaka rais, hizo anaweza akateua na kubadilisha watu kwa mujibu wa taratibu ambao upo, ambao hata serikali hii ambayo imekuwepo madarakani kwa muda wa miaka zaidi ya 50, bado anapokuja rais mwingine kuna posti zingine amezibadilisha kulingana na mamlaka alionayo. Kwa hiyo labda kwa ufafanuzi wa mwanzoni niseme kwamba Interest ya taifa ni kubwa kuliko ya serikali, Na serikali lazima iwepo kwa ajili ya interest za taifa.
Ya serikali. Taifa.
Na tunaposema serikali, kwa mfano mtu anaweza akasema sasa serikali inayoondoka ni ipi? Kwa mfano tunaposema tunabadilisha serikali, rais anakuwa ameondoka. Kwa mfano tukisema tuchukulie serikali yetu, tuchukulie sisi wananchi tuchague mwaka huu tuunde serikali ya Chadema. Maana yake kwa mfano rais anakuwa hayupo, baraza zima la mawaziri linakuwa sio hili lililopo, na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hao wote wanaowakilisha ndio kwa haraka haraka hao ndio watu wote ambao wanaondoka. Na serikali inayoundwa ndio inategemea na ilani ya uchaguzi ulioweka, inaunda serikali kwamba hao watumishi walioko katika taifa letu sasa wanaanza kuitekeleza hiyo ilani ambayo iliwekwa na wakati wa kuomba kura, lakini hawa wengine wote wanabaki. Kwa hiyo tunapozungumza kubadilishwa serikali kwamba ibadilike, watu wasio na wasiwasi kwamba sasa watu wanasema Chadema mkichukua nchi jeshi mtalipata wapi? Polisi mtapata wapi? Usalama mtapata wapi? Kwa sababu usalama wa taifa sio usalama wa serikali, ni usalama wa taifa. Jeshi sio mali ya serikali, ni jeshi la taifa. Migration ni ya taifa, polisi ni ya taifa. Hivi vyombo vyote vya ulinzi ni kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya ulinzi na mustakabali wa taifa letu, sio wa serikali. Kwa kawaida hivi vyombo havipo kwa ajili ya kuilinda serikali. Serikali inalindwa tu pale inapokuwa inafanya interest za taifa. Lakini serikali ikigeuka ikiwa against na interest za taifa, hivi vyombo havipaswi kuilinda hiyo serikali iliyoko madarakani, kwa sababu inakuwa ni tishio kwa usalama wa taifa, kama ambavyo mimi ninailebo serikali iliyoko madarakani sasa hivi kwamba ni tishio namba moja la usalama wa taifa. Naweza nikafafanua baadaye kwa nini nasema hivyo.
Okay, ni hiyo tutahitaji ufafanue. Mpenzi mtazamaji, unaweza kutizama ni kitu gani tunakizungumzia. Sasa upate utangulizi, tunaenda kuzungumzia tofauti kati ya serikali na taifa. Lengo kubwa kabisa hapa tunapenda elimu ya uraia, tujue tofauti kitu gani kati ya elimu, lakini na tukiwa kuelewa baadhi ya mambo hapa. Tunapozungumza kwamba serikali na taifa, umezungumza vitu hapa kwamba serikali inatakiwa isimamie maslahi ya taifa. Lakini watendaji wa hawa ambao kwa mfano wanajeshi, sababu tunaona kwamba wakuu wa wilaya wote ni ex-soldiers, walikuwa zamani askari na sasa wako. Sasa niambie kama hawa watu wana maslahi makubwa na hilo jeshi unalizungumza, inakuwaje sasa hapo? Mfafanulie.
Ninaposema serikali inatakiwa isimamie maslahi ya taifa, kwa nini tunaweka serikali? Kwa nini serikali ziwepo duniani? Serikali zipo kwa ajili ya ustawi wa wanadamu wa nchi husika. Kwa mfano, tunategemea serikali ilinde, serikali isimamie ulinzi wa mipaka yetu. Na tuna jeshi ambalo naamini linafanya kazi vizuri sana, linalinda mipaka yetu. Serikali inatakiwa isimamie usalama wa nchi. Tuna jeshi ambalo tunalinda mipaka yetu. Tunategemea serikali iwe na mfumo mzuri ambao wanajeshi wetu watapata facilities, wataona kwa kuitumikia nchi yao, wanafurahia kuitumikia nchi yao, kulinda mipaka yetu. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha inaweka miundombinu ambayo jeshi, yani policy zake, jeshi liwe na furaha, liwe na amani kulinda mipaka ya nchi yetu, ili tusivamiwe na nchi zingine, tuwe salama katika nchi yetu. Lakini vile vile serikali ina wajibu wa kuweka miundombinu mizuri ya polisi, kwa mfano, kulinda raia na mali zao. Yaani ndani ya nchi kuwe na utulivu, kuwe na amani. Lakini serikali hii lazima iwe na polisi ambazo zinaweka mazingira ya kiuchumi kwamba wananchi walioko katika nchi ile wafanye shughuli zao, kuwe na ustawi wa maisha ya watu wake. Kwa hiyo hayo ndio majukumu ya serikali. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi vinafanya kazi kwa ajili ya ustawi wa taifa letu, lakini vikiongozwa na serikali, kwa sababu hiyo ndio inakuwa kwenye mamlaka sasa, ndio wao wanaamrisha hivi vyombo vifanye hizo kazi, kama nilivyosema kwamba tunapeana miaka mitano mitano, na sio lazima wabaki, wanaoondoka ni wao, hao watendaji wanabaki kuwemo mle mle, unless kama hawafanyi kazi inavyopaswa. Hii serikali ina wajibu vile vile ya kuwawajibisha inapokuwa madarakani. Sasa tunapozungumzia kwamba serikali inaposhindwa, kwa mfano ikishindwa kulinda mipaka yake, au polisi wakashindwa kutimiza wajibu wao ndani ya nchi yao, au mazingira ya kiuchumi yakawa hayajakaa vizuri. Kwa mfano taifa letu sasa hivi lina deni la taifa limefika bilioni 29.4. Nimesema serikali mojawapo ya wajibu wake ni kuhakikisha ustawi, kuweka mazingira mazuri ya kiuchumi. Limefika trilioni 29.4, kwa maana kwamba kila Mtanzania anadaiwa 600,000.